Wachezaji kama kina Pacome unapata kwa gharama kubwa sana. Of course akiwa Ivory Coast hakuwa bora kama alivyo Yanga, lakini tayari ameshajipambanua akiwa na kosta Young Africans. Ameseti standard ambayo huwezi kuipata kirahisi rahisi kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo inabidi upambane umbakishe kwenye timu. Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kumbakisha mchezaji kama Pacome kwenye timu, na huu ni usajili wao mwingine ambao unaweza kwenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu unaokuja. Nimesema usajili mwingine na niweke vizuri mtu anielewe. Yaani ninavyozungumza usajili mwingine ni kwamba tayari ameongeza mkataba mwingine, kwamba mtu asije kafika baba ndio mara ya kwanza anacheza. No. Naelewa kwamba Pacome amecheza Yanga miaka miwili na kuongeza miaka mingine miwili, manake ni usajili mpya huo wa mchezaji ambaye alikuwepo ndani ya timu kwenye msimu uliomalizika. Kwa hiyo niwapongeze Yanga kwenye hilo, wameweza kugundua namna bora ya kuifanya timu yao kuendelea kuwa bora, na ili uweze kuifanya timu kuwa bora ni lazima uweze kuwa na uwezo wa kubakisha wachezaji wako bora ndani ya timu, na wamefanikiwa kwenye hilo.
Labda Pacome alisaidia Yanga kwa kiasi gani mpaka kumalizika na kuongoza ligi kwa msimu ulioisha?
Yeah, of course wamewasaidia sehemu kubwa. Ukiangalia Pacome amehusika kwenye mabao zaidi ya 10 mabao 13 kwa msimu huu. Kwa maana mabao ya kufunga pamoja na assist kwa ujumla. Ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Sasa ukiondoa hayo mabao 13, huo mchango wa mabao 13 ndani ya Young Africans, maana yake kuna kitu kinapungua. Maana yake kama Yanga kwa mfano labda imemaliza msimu na mabao 80, ukiondoa mabao 10, ukiondoa mchango wa mabao 13, unazungumza mchango wa mabao kama 60 na kitu, sio? Maana yake tayari pengine kuna alama ambazo zingeweza kupungua ndani ya timu. Kwa mfano ingekuwa sio Pacome, hata mechi ya Yanga na Singida pale Zanzibar, pengine wasingeweza kushinda ile mechi ya kwanza ya msimu. Wakati ule Singida iko chini ya Patrick Aussems, kabla hawajacheza ile mechi ya pili ambayo ilikuwa na rotation kubwa. Alifunga bao moja zuri sana.